Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Barnaba amekifanya. Obviously unaweza ukajiuliza kwamba Barnaba ni kipi ambacho amekifanya, lakini mambo ni mazito kweli kweli, naweza kusema hivyo tu kwa kifupi, kutokana na kwamba kama unavyoelewa kwamba Barnaba bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu na amekuwa akifanya vizuri, lakini hivi karibuni hapa tulikuletea update kuhusiana na jambo ambalo MARIOO alilizungumza. Nadhani utakuwa unakumbuka tulimzungumzia MARIOO kipindi anapromote wimbo na Harmonize, wimbo ambao unakwenda kwa jina la Disconnect. Ni kama MARIOO kuna maneno ambayo wakati yuko katika nyumba ya Harmonize pale Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam, ni kwamba MARIOO bwana alizungumza, aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea malalamiko kuhusiana na ugawaji wa tunzo, kama vile yeye anadhulumiwa au hatendewi haki katika upande huo, ambapo wadau mitandaoni bwana wakasema kwamba hii ile haikuwa tabia ya MARIOO, yani ile haikuwa tabia ya MARIOO bali ilikuwa ni watu walikuwa wanajua kwamba mtu ambaye anaposti sana maneno, vijembe, malalamiko kwenye Insta story ni tabia ya Harmonize, na MARIOO alikuwa yupo nyumbani kwa Harmonize, so obviously wadau wakawa wanatania kwamba huenda Harmonize ndiye aliyeposti au Harmonize ndiye aliyemshauri MARIOO alalamike kupitia Insta story yake. Lakini hilo jambo ambalo alikuwa analalamikia siku ile MARIOO bwana ni kwamba Barnaba ameamua kulifanyia kazi, kitu ambacho ni cha ajabu sana, hatujawahi kuona msanii yoyote yule akifanya kitu ambacho Barnaba amekifanya kwa MARIOO. Umeona bwana? Hii ni kuhusiana na issue ya album kwa mwaka uliopita kupitia tunzo za Basata kuna album zilikuwa zimetoka. MARIOO aliachia album, lakini pia vile vile Barnaba naye pia aliachia album. Lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba album ya Barnaba ndio ilichukua tunzo, lakini album ya MARIOO haikuchukua tunzo. Kwa hiyo kitendo cha MARIOO kulalamika kuhusiana na tunzo kwenye upande wa album ni kwamba alikuwa analalamika kwamba Barnaba hastahili ile tunzo, alikuwa anastahili yeye. Umeona bwana, akidai kwamba yeye katika albamu yake kulikuwa kuna hit nyingi na vitu vingine kama hivyo. So Barnaba bwana amelifanyia kazi hilo swala na ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana. Moyo ambao Barnaba ameuonyesha sio kitu kidogo mzee. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Barnaba bwana amefanya jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Lakini kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe tu ukiwa kama mdau, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. So turudi kwenye back to the story. So issue ambayo imetokea bwana ni kwamba imeripotiwa na page tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho Barnaba amekifanya. Kwa mfano hapa kuna page hapa amekuja ameripoti, ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Barnaba Classic amemjibu MARIOO baada ya kudai kuwa album iliyoshinda tunzo kama album bora ya mwaka 2023 ambayo inafahamika kwa jina la LSD, yani Love Sounds Different, ambayo ina nyimbo moja au mbili zilizohiti, huku akidai kwamba aliandika moja ya nyimbo hizo. Umeona? So huyo ni MARIOO alilalamika hivyo, alikuwa anazungumzia album ya Barnaba ambayo ilikuwa inaitwa Love Sounds Different. Akaendelea kusema kwamba Barnaba ameamua kumjibu MARIOO kwa kuwa amekubali maneno yake na ameamua kumpa tunzo hiyo kwa moyo mmoja, akisema kwamba anastahili na kuanzia sasa tunzo hiyo itakuwa ni ya MARIOO. Hivi karibuni, umeona hicho ndio kitu ambacho amekifanya Barnaba. Barnaba bwana, ile tunzo ambayo alishinda yeye ameamua ampe MARIOO. Umeona bwana. So wakaendelea hapa kuelezea kwamba hivi karibuni MARIOO alidai kuwa kuna fitna katika mchakato wa utoaji wa tunzo, akisisitiza kuwa haina maana kupokea tunzo ambayo mtu hastahili. Aliwaomba waandaaji kujitathmini na kujipanga upya ili kuhakikisha haki inatendeka na kuhoji kuwa kwa nini waandaaji wanatoa tunzo zisizo na haki na kushirikisha washindi katika kutoa ushauri. Haya, so MARIOO aliandika katika Insta story yake, alisema kwamba nawauliza waandaaji wa hizi tunzo, kwa nini mnatoa tunzo kama hazitendi haki? Mnaonaje? Mnaombaje ushauri kuhusiana na tunzo kwa wanaoshindana tunzo hizo? That's what not fair at all. Inasikitisha na inakatisha tamaa. This time around Jipangeni. MARIOO kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo Barnaba bwana ameamua ampatie tunzo ile MARIOO, mambo yasiwe mengi. So kupitia ukurasa wa Barnaba, Barnaba Classic ameandika hivi: tamko langu kama kaka, kwenye albamu yangu ya Love Sounds Different LSD kulikuwa na ngoma 18 na ya 19 ilikuwa ni bonus track, na moja kati ya track kubwa zilikuwa hizi hapa. Aliandika katika ngoma 18 za Barnaba au 19 ikiwa na moja wapo ilikuwa ni bonus. Amesema kwamba ngoma ambazo zilifanya vizuri ni Tamu ambayo alifanya na Nandy, ya pili ni Sayuni ambayo alifanya na Joel Lwanga, ya tatu inaitwa Hunitaki ambayo alifanya na Mbosso Khan, ya nne inaitwa Nzuri ambayo alifanya na Rayvanny, ya tano inaitwa Hadithi ambayo alifanya na Diamond Platnumz, ya sita inaitwa Marry Me ambayo alifanya na MARIOO, ya saba inaitwa Cheketua ambayo alifanya na Alikiba na kadhalika. Akaendelea Barnaba kusema kwamba ikumbukwe mimi nilipotoa pia album, nilipotoa album sikutoa nyimbo nyuma na kuziweka kwenye album. Yaani kila nyimbo ilikuwa mpya kasoro Chekatua tu ya mimi na Alikiba. Sasa hizi zote hazikufikia hadhi yako. Sasa basi, kama kaka, nimepokea kile ulichokisema na nimeamua kwenda kubadilisha tunzo hii leo, na nimeprint na nimeweka jina lako. Nadhani unastahili. So popote uliko nitakuletea, au uniambie wapi wakuletee mdogo wangu. You deserve it. So usilie tena. Nimeamua kukupa kwa moyo mmoja. Ikumbukwe na itamkwe kuanzia leo, best album of the year 2022 2023 ni The Kid You Know, yani hiyo album ya MARIOO. Akaendelea kusema kwamba mengine nimeyasamehe, najua umeteleza, ila nimekupa kwa moyo kabisa. Ameandika hivyo afu akamalizia kwa kusema asante. So hicho ndo kitu ambacho Barnaba amekifanya, ambapo watu wameona kama vile Barnaba amekasirika, amekuwa fumed, kama vile amesusa au ameamua kufanya hivyo kuepusha balaa. Kwa hiyo kuna wengine wanaona kwamba Barnaba amefanya hivyo kama kaka tu kwa wema, kumfariji kijana, maana kijana amesema kwamba mpaka anaanza kukata tamaa. Kwa hiyo Barnaba hataki hilo litokee, huenda ameamua kufanya hivyo ili kumrudisha kwenye mood. So yote hayo yanawezekana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, maswali ni mengi sana, lazima utakuwa unajiuliza kuhusiana na hiki kitu ambacho Barnaba amekifanya. Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tuone unawaza nini kuhusiana na swala hili. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.